Them being the Uhuru Business Park, the Kisumu Port that is still yet to be launched. We had really quite a magnitude of Kisumu residents who had come in here and had lined up here in Kondele just to wave at President Uhuru Kenyatta. So we just came from Jomo Kenyatta International Stadium, where we had the Madaraka Day celebrations. We saw how hundreds of Kenyans have come up and they were lining to be part of this historic event. But right now, here in Kondele, we'd just like to get some reactions from the residents. Maybe they could tell us exactly why they are here. We could be thinking that they are waiting to see the president and the dignitaries that will be following this particular road. This is Kisumu Kakamega Highway, but this may not be the case. So welcome to KTN News. I don't know who to start with. What's your name?
Naitwa Eric Ojumondi.
Well, the assumption is that those who are here are waiting for President Uhuru Kenyatta to pass, but we just want to get it from you. Where exactly are you here? And is it true that you're waiting for the president?
Mi nangoja president, nataka nimuone na wakiwa na baba. Kitu imefanyika hapa leo ni kitu mzuri sana kulingana na handshake. Handshake vile imekuja hadi huku Kisumu, tuko na maendeleo sana. Hata ukiangalia town vile inakaa ni kama maendeleo iko.
Kwa hivyo wakati rais anapokuja, wewe mwenyewe ni kumuona tu ama unatarajia labda atazungumza na Wakenya hapa Kondele?
Okay, nataka wakisa toka huko penye huko Madaraka Day itakuwa, itabidi asimame tuongee na watu wa Kondele, azungumze na watu wa Kondele.
Yani studio.
Juu mi naona kitu walikuja kufanya hapa ni kitu muhimu sana. Hata ukiangalia Kenya mzima hakuna kitu kama hii imewahi fanyika huko.
Naam, asante sana. Naona kuna mwingine hapa vile vile angependa kuzungumza na sisi. What's your name?
I'm Kevin Ouma.
Oh, tell us why you are here and when did you come here?
I came here for the president. Yeah, nimekuja kuona president na Raila. Yes.
Hii ni kumaanisha kwamba hujawahi waona ama kuna kingine ambacho unatarajia kutoka kwao hii leo?
Ah, it's my first day ya kumwona Raila live na President Uhuru.
Naam, vaa barakoa kisha tuambie una yapi ya kutuambia kuhusiana na ujio wa rais?
Jina langu ni Chieng Tedi. Jina langu ni Chieng Tedi. Niko na furaha sana kuwaona rais na baba wakimaliza wakuja hapa Kondele waongee na wananchi wa Kenya, waambie ni nini wako nayo sisi mbeleni.
Naona kuna msongamano hapa, hata mimi mwenyewe nimeanza kuwa na wasiwasi. Labda una yapi ya kusema hapa?
Yes. Mimi kwa majina ni Douglas Ongaro Pija, na siku ya leo nina furaha sana kwa sababu ninaona mandugu zetu, mababa zetu wawili wanakuja ambao ni the first president of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, wakiwa na ndugu yake the Peoples President Raila Amolo Odinga. Na tutafurahia sana kwa sababu hii ndio the first Madaraka Day ambayo inafanyikana Jomo Kenyatta Sports Ground hapa Kisumu, ambao kweli tumeona dalili. Na sisi kama watu wa Kisumu hakika tunaona kama uongozi unakuja hapa, kwa sababu kwa hii kukuja kwake kwa rais tumeona vitu mingi, miradi mingi ambazo zinakuja hapa, na hiyo ni partly creating jobs to the youth, kwa sababu mostly tumekuwa napiga kura lakini hatupati faida yoyote. Lakini najua wanapo initiate this government projects, vijana tunaenda kupata kazi, na hakika hata sisi tutakuwa tunasikia utamu ya uongozi, na hata kupiga kura tutakuwa tunafurahi kwa nini tunapiga kura. Asanteni.
Labda kabla sijakuacha, umezungumzia miradi, ni miradi ipi na itakusaidia vipi wewe kama mojawapo wa wenyeji wa Kisumu?
Yes. Kitu ya kwanza naweza kushukuru Mungu kwa sababu kuna mradi ya barabara ambayo inaenda kufunguliwa Mamboleo to Miwani, na mimi kama mkaaji wa Kisumu hakika natumia barabara kila wakati. Kila ninapoamka natembea kwa barabara, biashara zangu zote nafanya kwa barabara. Hiyo inafanya kwa upande wa usafiri tutakuwa na njia ya urahisi sana, kwa sababu barabara inapotengenezwa usafiri itakuwa rahisi. Na miradi ya pili, tuko na Kenya Ports Authority ambayo inafunguliwa. Najua Kenya Ports Authority inapofunguliwa haiwezi kuajiri kila mtu, lakini wanapo ndugu yangu ama baba yangu ama mama yangu akipata kazi huko, mimi kama mwanabiashara ambaye mama mboga ambaye nauza biashara ndogo ndogo hapa, wanapotoa pesa huko, pesa inakuja mashinani na wananchi tunapata pesa. Sasa nafurahi miradi kama hizo.
Na asante sana. Kuna mwenzangu hapa ningependa kuzungumza na wewe pia vile vile. We can start with your name. This is KTN News. We are following up on Madaraka Day celebrations. We can start with your name.